Billy Brown kutoka Ruiru, a designer by passion and a teacher by profession. So leo nimekuja Perfect Match ku look into a lady mwenye ni mature, good looking, na kuwe tu dem pia meweza tu generally. Kiakili na vitu zingine. And I'm very glad that I'm going to get her in this
My name is Kayla Shikskaskido. Yeah, today I've come for a perfect match. By the way, before we start, pale YouTube, my name is Kaskido Skyla Shik. Nafanya comedy, but to my subscribers, na transform from my channel from comedy to vlogs. I'll be doing vlogs, I guess, in any suit. But today I'm coming to look for a guy, at least for a perfect match. I don't want a boyfriend, I just want a man, a real man, actually, because a boy, kuna venye, but a man, a man, a man himself, a real gentleman. Yeah, at least I hope I will get one. Okay, that short, I need some tall, tall guy, ako light skin, chocolate, a beard, maybe brown. Yeah, at least someone, at least, at the outfit. As in, I'm say, yeah, a real man. I hope you understand, guys. Anyway, I hope I will get one.
Hi, naitwa Acris Kwamboka, natoka Saika na act set books. Na leo nimekam hapa Perfect Match kutafuta perfect match wangu. I hope nitampata. Mi napenda machali warefu juu mi ni mshort, alafu mweupe kidogo. Yeah, mwanaume mreal, si kachali kachali. Yeah, I hope nitampata na yeah.
Hi guys, my name is Becky Subano from Nairobi, Kasarani area. By profession, I'm a journalist. But by hustling, I'm a sales agent, insurance, that is, to be specific. And today I am here to find my perfect match. Hopefully, I'm going to find the kind of man I want. Generally, I want a man. Okay, you allow me because I had to write the points down because I don't want to miss even one point. Yeah. First and foremost, I want a man who is a believer. That is a man who is God-fearing. Number two, I want a man who loves food, specifically organic food like nduma, ngwashe, and the rest. Number three, I want a man who has a sense of humor, romantic, outgoing, someone who I can easily connect with. I want someone who is kind-hearted. That is someone who can teach me what I don't know. Someone who is generous, not stingy. I want someone who is responsible and ambitious, especially towards money or finance acquisition. I want somebody who is taller than me because I'm short. I don't want somebody whom I can just, I want somebody whom I can look up to. You understand? Yeah. Last but not least, I want somebody who is a Christian. Yeah. From any church, but not from SDA and Catholic. No. Finally, I want someone with no baggages. I don't want someone to come in with baby mamas and dramas and all sorts. Hopefully, I'm going to meet that kind of man today.
Hi, my name is Kate. I'm from Ngong. Okay, mi hufanya niko na ofisi pale Ngong inajiita Royal Gates Real Estate. I do sell lands. Yeah, that's my office. Na pia naishi huko, natoka huko.
Then nimekuja Perfect Match kutafuta msee, at least msee mpoa, msee atanisaidia job. Eh? Yani msee wa kusaidiana. Ya msee, by the way mi ni mtall but nataka mtall pia, mtall kunishinda. Msee mpoa, msee tutaenda church to build our family poa. Sitaki tu msee wa kudate tuachane. Nataka ule msee tuna build life pamoja. Nacheki msee mpoa, yani ushiona msee mpaka unasema yenyewe ni mpoa, nimebahatika. Msee tutaishi na yeye tuzae watoto. Eh? To build hiyo familia mpaka watu waiadmire. Msee tu mpoa na look poa, tukienda church anaonekana ako poa, yeah. Yeah, msee mdark. Si mdark ile sana, msee mdark kidogo. Santi, I hope nitapata msee huyo hiyo kind. Thank you.
Mambo.
Poa sana.
Unakaa poa.
Ah, asante.
Karibu. Naitwa nani?
Mi naitwa Skylar. Na wewe unaitwa nani?
Billy. Karibu tukule. Ama utumie.
It's okay, thanks.
Thanks nuja test.
Mm?
Ujue venye ina test. So test ndio ujue ni nini.
You know. Yes, nimekuambia thanks. I will take. Yeah.
Eh, umekaa by the way umekaa. Ulikuwa unafanya nini kwa njia?
Mm? As unajua venye kuna traffic by the way.
Umekaa sana.
There's road traffic.
How was your journey to this place?
Mm?
How was your journey?
Unajua ni wa school.
Uko chonjo?
Awesome, yeah.
Actually nimefurahia though nimekungoja sana.
Mhm. Mhm.
Nimekungoja sana.
Si nimefika now, yeah.
Now, Nafurahia kukuona.
Mm?
Nafurahia kukuona unajua. So, kuna expect kupata mtu anakaaje?
Huh?
Ulikuwa una expect kupata mtu anakaaje?
Na expect kupata mtu anakaaje? See, like my, okay, my expectation to nilikuwa na expect tu mtu tu kae tu height nimeona height iko sawa, brown skin, si nimeona ati nimejuaje, si ah, so meka si naeza ona the ninis.
What was your expectation to the Umejua aje? Sijasimama, si nimekaa? Si nimekaa, umejua aje? Hapo nayo umecheza kiwewe, sijakuwa convinced.
Oh, anyway, tena we talk kenye kimetuleta hapa, si ndio?
Yeah. Niambie.
Sasa nitakwambia aje, wewe ndio umeniitia date, so you're supposed to be holding the date. So
Nilikuwa nakuuliza maswali ukaniambia tufanye kitu kimetuleta hapo. So ni wewe uniambie.
Hmm?
So wewe uniambie.
Okay, you expectation yako. What kind of a lady ulikuwa na expect ama what kind of a lady do you want?
I can't go direct to that mpaka nikujue ndo nijue maybe kama ni wewe ndo nilikuwa nataka.
Why? Okay, sawa.
Now bit by bit nitakuwa nakuuliza maswali. Tunaweza ongea ukikula. Usishy.
It's okay, niko sawa.
Unaniogopa?
No, mimi niogope kukula. Eh.
Ama unaweza kasirika ukule hadi yangu.
Mm?
Unaweza kasirika ukule hadi yangu.
Sikasirikangi to that extent lakini
Now, una expect chali anakaaje? Apart from kuwa mrefu. Juu nimeona tu umeongelelea height. Height inaweza leta chakula kwa meza?
Level of my no, but nataka chali yako matured enough.
Mature aje? Ni vitu gani atakuwa anafanya yenye itakuonyesha yeye ni mature?
Matured level yake ya maturity. See the way he solve his problems ama for example cut maybe to collide vile ana solve mambo zake, his talks by the way, maturity in the level of his dressing code by the way.
Ah. Ah.
Yeah.
So ni kama tu unani describe ama ni aje?
I ask could describe sina kwambia according to how I want.
Like what kind of dress code do you like in a man that maybe ungependa kwa chali yako?
Like acha tuseme my dislike za kladi. Okay, siwezi taka chali anavaa these like these boys ordinaries. You see these wanavaa sijui something and wa mashuleshe. Oh God. It's okay, yeah.
Hawa mtaa sana, hawa mtaa.
Hiyo sasa.
That's good, eh? Now, apart from the dress code and the appearance, Like how do you define maturity?
I want a man.
You want a man?
Sitasema boy friend. Do you know there's a difference between a boyfriend and a man?
I don't know, maybe uniambie.
Oh, you don't know.
They are very different between a boyfriend and a man. That's why hata nikikama hapa sitaki boyfriend, I need a man.
So man, huyu man ukishampata, what will be your introduction? Like umeenda mahali, utakuwa unamintroduce kama boyfriend? Like you want a man that maybe your chemistry ikigo fiti, mna lead to marriage. Ama?
Si ndio? Sasa si ndio mwanaume, sasa si ndio man. Like sasa mwanaume ni si is a person mwenye anafikiria, as in attitude zake, as in hadi venye ana solve sika kiuchali, kiu boyfriend. So unaona boyfriend mambo tu ana solve tu like ana raise ego yake by the way. Maboy wana raise ego. Like hata sikataki, sijui hata kako aje, hata sijui ananiringia nini, sijui nini. But sasa huyu mwana a man akijua value ya dem, hata dem akuwe na kaaje ama aje aje ama aje, anasimama naye cause anajua what he wants in his life.
Anasimama na wewe. By the way, na unabonga fiti.
He haendi na looks ama nini nini, but sisi tunaona boyfriend, most of those boys wanaenda na looks, ati I need a girl ama a woman, ati sijui ako na big butts, those sijui their ninis are up, you see, ati look yake.
Nasi.
Sasa so when you ikifika to impress his friends, but sasa man achukue dem ati ndo ende aimpress ati mabeshte wake, as long as they're happy together, that's all.
So do you mean a man atakuchukua tu venye uko ndo akutengeneze ama?
Asimi hivyo, I mean mtu atanipenda tu venye niko, ataweza kuhandle my attitudes venye niko, yeah.
Like how will you be carrying yourself after sasa umepata chali? Tuseme ni kuallow kwa demu yangu, how will you be carrying yourself? Kitu kama hiyo.
You know?
How will you be carrying yourself? We ni ule demu ukishapata sasa chali ama man venye unasema.
Hebu tuache hizo story, si we go to something else, cause tumeshindilia kitu moja since we start.
But I have to know. I have to know. Unajua I have to know because kuna
Even though you have to know, but at least can you
No. Ni kama uko na rush. What do you want to know?
Si ati na rush, siko in a rush, but nimeona tumeongelelea kitu moja.
Ni vizuri, unajua unapotafuta msee mpaka umjue vizuri ndo maybe ukikubalia msee kwa life unakuwa sure. Ushaelewa?
Aha.
So sipendangi ule dem mwenye unajisikia sukari sana. Juu sasa ushapata chali unaanza sasa nitatafuta nini, unaanza kujiachilia. Are you the kind of lady mwenye anajiachilia akishapata chali? So you good.
First of all, mimi ni very independent.
Unajicarry hivyo kila siku. Ha? Now, mi nimekuuliza maswali mingi. Na wewe sisikii ukiniuliza swali, ushaniuliza tu moja.
Si unaona uko unataka nikuulize cause una rush tu ukwe wewe ndio unataka kuniuliza. Okay, kama wewe, okay, what kind of a job do you do?
I'm a designer.
Oh, you're a designer. Wow, that's cool.
I'm also a YouTuber na zingine. You know, man haezi kuwa na job moja.
Yeah.
Man have to toil. So, huh?
Na una stay wapi?
Mimi stay Ruiru. Ushawahi huko?
Yeah. Okay, una stay at your place juu cause there are some men who stay at their home.
Oh, na stay rental.
Mm.
Sijajenga kwangu huku Nairobi.
That's cool.
Lakini nimejenga kwangu nyumbani. Si ndio? Si utafurahia kufika huko?
Anyway, your fashion, okay, ni it's your own job ama you are being employed?
Like it's passion, it's just my passion. I do it kujibamba, ushaelewa?
Oh.
So I know you like it. And nataka pia udunge fiti. Though umejaribu. Si ndio?
Asante. Hata look yako iko sawa by the way.
Yeah.
Wow, kwanza that suit yenyewe hapo imeweza hapo.
Shukran mazee.
Oh, iko sawa sana by the way.
Shukran. I know you'll appreciate more of it. Yeah. Actually nimefurahia kukaa na wewe leo and I hope wewe pia umefurahia, si ndio?
Okay, nimefurahia sana but sasa sijajua the nini za okay, for example, unatakanga relationship status zako ziko aje?
Like right now mi si boy, mi ni man, si ndio?
Yeah.
Once I get a serious lady who is also mature enough, chemistry ikienda kitu inakuja through kitu mature pia. Ushaelewa?
Oh, yeah, nimeelewa. Hiyo ni poa by the way. Iko sawa.
Hey, mambo?
Poa sana.
By the way, mi naitwa Billy.
Naitwa Acris.
Unapenda chali anakaaje?
Napenda chali. Nimekuja hapa kutafuta chali.
Anakaaje?
Na nataka chali mrefu, mweupe, venye unaona mi ni mweusi. Akuwe God fearing, akuwe understanding,
Aha.
alafu akuwe mkind, akuwe mhumble.
Hey, hizo zote. Si, ni kama una describe Yesu bana.
Aizi, hakuna ati cha Yesu ama nini.
Na,
Si huyo ndio chali, yani huyo ndio tunaweza rhyme.
Nakaa kurhyme na wewe by the way kutokana na hizo vitu umesema.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo tena.
Naweza sema kidogo kidogo juu sijakujua sana.
What was challenges ulipitia kwa your last relationship ndo ukaamua move on? Sasa leo umekuja kutafuta.
Sikukuwa kwa relationship. Mi niko single.
Umekuwa single kutoka uzaliwe?
Nimekuanga tu si.
Kutoka uzaliwe? So wewe ni hadi siseme si ndo? So ulifika aje ndo ukaamua sasa unataka chali?
Sijui sasa time yangu imefika, nimekuwa lonely for long. Sasa nataka chali.
Ukaamua unataka tu mwenye ako na hizo perfect match.
Perfect match.
Like huyu perfect match wako ukishampata mnaenda wapi?
Si tunaanza sasa kuplan maisha. Sasa tuanze tu kuplan life venye tutapanga, yani tutapanga tu hivyo hivyo maisha.
Apart from chali anapia venye umedescribe, ni vitu gani unataka maybe kujua kutokana maybe kutoka kwangu ndo maybe ujue kama naweza kuwa your perfect?
Nataka kujua chenye unafanya. We kwanza unatafuta dem anakaaje?
Mi
Ndio tusi waste time.
nimesema mi ni Billy. Mi ni designer. So nataka dem pia si amejiachilia sana, ndo nisikuwe na hiyo kazi ngumu ya kumleta kwa exposure, ushaelewa? So unajua kuna mdemu anajicarry on kama kimaembe tu, ushaelewa?
Kujiachilia unamaanisha nini?
So kama unajicarry on kimaembe,
Sielewi. Aje.
like you have to be neat. Wewe kama wewe ni dem mpaka utoke fiti, ushaelewa? So hata mimi sasa nikipata dem kama huyo, nitakuwa na hiyo kazi rahisi ya kumweka exposure, so aendelee kukua fitting.
Sasa ukiniangalia nakaa kujibebaje?
Bebe, ukai mbaya sana, uko fiti, umekaa fiti.
Niko poa. Na match standards zako?
Uko fiti, siwezi sema uko mbaya sana, but nikiget kukunoa fiti and ndakuja nijue kama you are the perfect one, si ndio?
Unaweza toa ndio nikuone.
Kwani unioni?
Sikuoni fiti.
Walai.
Unaweza pata na date mtu
Na nikikataa kutoa?
lazima tutoe juu. Unaweza pata na tunaweza angaliana ikuwe mvurutano wa Alejandro na unapata.
So unataka kuniona ni blush eh? Ndio hiyo mimi. So umefurahia?
Mta nimefurahia.
Si umeniona sana naweza vaa tena?
Unaweza zivaa. Haukai mbaya vile lakini uko fit.
Niko chonjo? Ushanipenda already ama ni?
Wewe nishakupenda lakini tutajua hiyo maneno.
Tutajua lini? Unajua nataka nijue tu na hapa ndo nianze kuplan. Ushaelewa? So apart from hizo zenye umesema, like ungependa kureach wapi like na huyo chali mwenye amekuwa perfect?
For life.
For life.
For life unasikianga for better for worse. Tuanzie hapa sasa hii tukipendana, tuanze sasa kuplan life. Tuende tukuwe na familia.
Now for example, nikupe the chance of kukuwa my perfect lady. What impact will you be bringing to the relationship?
Si nitakuwa tu I'll be what you need. Wewe kama unataka for example wife material, mi nitakuwa wife material wako.
So ushapata chali ama bado unatafuta?
Bado natafuta.
So si match hizo vitu zako umesema.
Bado kidogo.
Bado kidogo. Ah, bado kidogo.
Ni nini na lack?
Hmm?
Na lack nini ndo nifike bei?
Unajua sijakuangalia kwanza. Uko na kila kitu lakini sijakuangalia urefu.
Sasa unataka kuniona aje?
Lakini nitakuona tu. Acha kwanza.
Sasa urefu tu ndo inafanya nisifike bei.
Eh, lazima juu mi ni kafupi sana nataka mtu naangalia hivi juu. Nikimhug nalalia kifua.
Unataka huyo mtu mfupi atakuwa anakufanyia nini?
Eh?
Apart from kumuhug, unataka hiyo urefu yake ikusaidianga aje?
Sina nise, yani hiyo tu ndio mi napenda tu hiyo. Yani tu nasikia nataka hivyo, hivyo ndio nataka.
Na kama tuko wafupi wote, juu mimi ni mfupi. Kama sisi ni wafupi wote, sasa utakosa ama utachange mind?
Sijui.
Ha?
Siwezi kosa. Mm.
Yaani unafurahia
Lakini wewe unakaa mrefu.
Walai, ulijuaje?
Mm.
Na sijasimama. Ama ulishawahi niona mahali nimesimama?
Si nimeona mabega. Mm. Mi najuanga urefu na mabega.
Hey, uko na experience?
Shosho yangu aliniambia ukitaka kujua height ya msee unaangalia na mabega.
Shosho yako? Hey, ni kama mnasikizana shosho yako sana, si ndio? Now, tumekuwa na muda mzuri wa kujuana and maybe before ukuje ku decide kama mi nimefika bei, kuna vitu mingi nafaa nijue apart from like what you'll be adding in this, unaona? Juu relationship ni kitu like for more so venye unasema you want something that will last forever.
Strong. Ni bondage.
Ushaelewa? So forever is too long to suffer, si ndio?
Mm.
How do you appear when you are natural? Unaona kidogo kidogo haujafika bei kwangu mimi.
Nikiwa natural.
Unajua hujaniuliza nataka dem anakaaje?
Eh, sasa ndio nilikuwa naelekea huko. Wewe unataka demu anakaaje?
Wakati ni wako wewe jibambe.
Ah.
So unajua mimi ni mnatural, nataka dem natural.
Sasa ni sawa. Unajua makeup ikuangi ati najipaka ati ama nifurahishe mtu. Ni kuenhance beauty.
Unajibamba? Eh, nyewe.
Na ni kitu iko ndani ya madem most. So, hatuwezi change.
Ama hii makeup hiyo iko kwa acting. Mpaka upige makeup.
Pia iko kwa, yani tu ni kitu iko kwa damu.
So ni kama ni kazi ama passion.
Ni kama ni kazi pia. Ni passion. Eh. Unajua lazima upende kitu unafanya.
Na nikikataa utafanyaje?
Ai. Sasa mbona ukatae?
Nikitaka.
Unajua ukishanipenda unanipenda na kila kitu yenye niko nayo na kila kitu yenye napenda.
So namaanisha kama huwezi change kutoka kwa hiyo behavior sitakupenda, si ndio?
So, huwezi
Juu unapenda kitu inakufurahisha, si ndio?
mi nataka so long as haiku affect in any way, mbona unikataze?
Utaacha tu hivyo. Utaacha hivyo virahisi.
Siwezi acha.
Walai.
Mm. Siwezi acha kitu napenda ati juu nakupenda.
Hey.
Ai, hapana.
So wewe ni yule msee hata ukiingia relationship huwezi change kuendana na msee umepata. Juu kwa relationship man ndo boss, ndo?
Mm.
Si yeye ndo superior.
Eh, eh.
So mimi ndo nitakuwa kusema.
Ni kuelewana. Eh, na kama unajua kama madem hata kwa Bible, dem Eve unajua ndiye aliconvince Adam. So mimi naweza kuconvince ni kumake understand mbona nafanya hivi, mbona nafanya hivi na mbona nafanya hivi.
Unakaa kujua Bible. By the way, unaenda kanisa?
Eh, naendanga church. Wewe unaendanga church kwanza?
Mi ni God fearing.
Na ndio acha tu nisianze kujudge juu hata
Mi ni God fearing.
eh, hiyo ni poa.
So automatic. So ulikuwa unataka kujaji nini?
Ah?
Nini ulikuwa unataka kusema? Umenikata.
Ndevu.
Zinafanya nini? Si mwanaume ni ndevu ama ulikuwa unatafuta kijana huku?
Mm.
Si ya mama?
Uzikate tu zikuwe at least yani usikae ka Usama.
So unajua sasa mimi nafanya fashion. Hiyo ni fashion yangu. So
Sasa ndevu na nguo zinaingililia wapi?
Hii ni fashion yangu. Venye tu umesema unapenda makeup. Sasa hii ni makeup yangu.
Oh, okay. Hiyo ni poa pia. Unaona umenimake nika understand. The same way pia mimi naweza kumake uelewe vitu mingi.
Mbona ulikuwa unataka nikate? Like zina ku affect aje?
Juu mimi, unaona kama mimi. Sasa mi kwetu, huko kwetu.
Kwenyu wapi?
Sasa si huko kwetu huko ushago.
Kwetu sasa kwa wazazi wangu, kwa wazazi wangu.
Kwani nishafika bei unakaa kunipeleka ushago?
Nasema for example tukipendana sasa nikikupeleka Ocha.
Sitaki mambo ya for example, nataka uniongeleshe straight.
Oh, sawa kwetu kwa wazazi wangu, unajua unafaa kuwapelekea mtu mwenye ako presentable.
Presentable. So si yuko presentable.
Uko presentable, lakini unajua wao kuna venye hawapendi. Unaona?
So hawajakuwa exposed kwa hizi mambo.
Eh, hawajakuwa exposed kwa hii mambo.
Hey. Yenyewe hiyo itakuwa ngumu kidogo juu sioni nikizikata. Niliambiwa nisizikate.
Ni sawa tu.
So iwezi.
Ikikumake happy, I'm happy too.
So everything that makes me happy will make you happy.
Yes.
Hey. Nyewe umejiongelelea vizuri. Si ni sawa? Hey.
Hi, how are you?
I'm good.
Okay.
I'm Billy from Ruiru. What about you?
Nice meeting you, Billy. I'm Becky Sumbano from Kasarani.
From Kasarani.
Yes.
Ah, I'm happy to have you maybe today. Welcome.
Thank you.
Karibu kule.
Thank you. Mm.
How was your journey kufika?
Si mbaya. It was fine.
Karibu, karibu. Jibambe, mbona sioni umechangamka?
Yeah, napenda food by the way.
Mbona usikule?
Lazima nichangamke. Food is my favorite thing, huh?
Feel free by the way.
Yes.
By the way unakaa poa.
Thank you. You too, you look handsome.
For real?
Yeah, I love your dressing code. Yeah.
Thank you. Huh? Now. Fika ukapata kitu ulikuwa na expect ama ni aje?
Kitu nilikuwa na expect aje.
So umekuja kutafuta kama mtu.
Yeah, I've come to look for my perfect match. Yes.
What are the qualities maybe nijue kama naweza fika bei. Na by then mbona uliamua kutafuta perfect match? Hauna kama mtu ama what happened in your previous relationship?
Okay, fine. No? Okay, in life, people try so many areas and so many ways.
Like umesema kwa life mtu ni kutry, si ndio? Like you've been trying relationships.
Yeah, yeah, yeah.
How many are there?
Any platform actually, it's not restricted like this place you're not supposed to find your dates or you're not supposed to talk about relationship anywhere. As long as you're single and you're ready to mingle, I believe you can just express yourself and
Like in short, can you brief me about what happened in your previous relationship so that I may avoid some silly mistakes? Unajua kama sisi tuko na mistakes. What happened to your si uko na ex? Wangapi by the way?
yeah, I have an ex.
Wangapi?
Wawili.
Wawili?
Yes.
Nini ilihappen ndo ukabaki single maze?
Okay. We have different beliefs and different values. So the first one, I may say it ended because it was from a different religion, which I didn't want to get into it. So we had to break up. And the second one,
Religion first before you go to the second one. What do you mean by religion? Religion inaingiaje kwa relationship?
yeah, it's very important. Actually, that's a very important, very crucial point in a relationship. You're supposed to talk about that one.
How important is it?
Because if you don't get along in terms of religion, I don't think kuna mahali mnaweza endanisha.
Like wewe na yeye nani alikataa kujoin mwingine?
It's me.
Why?
Yeah. Because I was not into that religion.
So that wewe naona nikaa huku umepata mtu unataka, si ndio? So ukamwacha tu hivyo.
Yeah, because I believe in God. Eh? Yeah, one thing you have to know, I believe in God. So if somebody is telling me that he doesn't believe in God, that one, there's no way you're going with that person. Yeah.
So what are the qualities that you're looking forward to get in me that will make you feel like I can be your match, your perfect match?
Okay, I'm looking for a person who is God-fearing. So maybe if I start asking you, are you a Christian? Where do you fellowship?
Automatically, I'm good. I'm fellowshipping at Pentecostal churches maybe. There are so many.
A specific church. I want to know the specific church.
Unajua nikiwa ushago naomba ingine, nikiwa huko naomba ingine. So
Why? Why you need to have one church as in your fellowship, where you connect with your God every other day.
why should I restrict myself?
Not restricting per se, but you must have a stand. You know, you can't just be jumping from this church today, the next day you're here. You know, you must have a stand in life.
So you know what?
Even it will just show this person is somebody who is principled.
So does it mean nikiwa naenda kanisa fulani huko ushago na iko huko Nairobi, nikuwe kwa nyumba?
Hakuna kanisa yenye iko ushago, iko Nairobi, or iko in other towns, I believe.
No. Iko. Ziko.
Like, which one?
Like my church
Uh-huh.
ministry ja dominate hadi huku. Sasa ya home.
Mm-hmm.
Sasa venye nilikuja huku nikae kwa nyumba. See, once I'm God fearing and I know the mambo na God, si ni hivyo?
Mm-hmm. Mm-hmm. Are you saved?
Automatically.
Automatically, aje. You can't just get saved automatically.
How do you define a person who is saved? Maybe we are not on the same line.
From your, maybe your deeds, I can tell. Maybe from your talks. Yeah, I can tell.
So deeds hapo mbele maybe sasa see I can give you time.
Hapo mbele, eh? But even your talks, even your behavior, the way you behave, I can easily tell that this person is not saved.
What is in your mind, if I may ask? Because it's like you are doubting my answer.
Yeah, I'm like, I'm doubting. I'm not sure. But anyway, we'll get to know that one. Yeah, with time, you know, with time.
Apart from God fearing, nini ingine unataka kujua? Maybe.
I want a responsible guy who is ambitious. Yeah, especially towards money acquisition. Yes. Somebody who is outgoing, romantic. Yeah.
How will you know that I'm romantic here? Na tuko kwa watu.
Actually, that is the best time now to know you. Yes. Whether you're romantic, that's when now you show your romantic skills. Yes. When you were just maybe when we are indoors, when we are outdoors. Yeah. Yeah.
See, I think you've described, nimeona nimefika bei. Like unaweza nipeleka home.
Bado.
I'm God fearing, you're God fearing. Hapo nimepita.
Bado.
Which one?
You have not convinced me. You know, you can't just find a girl, then you're God-fearing, I'm God-fearing, yes, but have you convinced me?
Like so,
You know, you have to convince me that why do you choose me?
What should I do to convince you?
Why do you want me to be your partner? So you haven't convinced me.
Okay, now before maybe nifike bei yako juu.
Hujaniingisha box.
Nilikuwa nijue kwanza unataka mtu anakaaje, ndio mi pia nijue kama umefika bei, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu we can meet but differences itokee nisikulike, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Siwezi kupenda kama sijakulike, si ndio?
By the way.
Ni nini ulikuwa ungependa kuuliza before nianze kukuuliza maswali zingine?
Okay, what do you do when you're free?
So my passion, you're talking about my passion ama passion ama hobby.
Yeah, whichever.
Mi napenda kudesign tu vitu, kukula hivi, kuwatch. Utawezana?
Kudesign vitu kama gani?
Si mi ni designer. So when I'm free,
Mm-hmm.
na design tu vitu zangu fiti.
Mm-hmm.
Yeah. And that is my passion. It's not a profession. So it also fall under hobby.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, so since you asked me about my ex, what about yourself?
Oh, my ex.
Yeah.
Ah, mi sijakuwa na ex.
Come on, seriously? At your age? You mean you've never dated? Am I the first one?
I've never dated. I'm seeing you're going to be the first one if our chemistry rhymes.
Hmm?
Kama ukifika bei utakuwa the first one.
Uh-huh.
Are you doubting something?
Why are you not been dating at your age? I don't think you went through high school, university, and then you didn't even date, even a single girl.
Do you have a specific age that ukifika mpaka uanze kudate?
Not really, but when you mature, it's automatic.
I've been doing some other things.
So I'm surprised, a guy at your age telling me that you've never dated. It sounds funny.
I've been doing, I know, but I've been doing some other things.
Mm-hmm.
Yes. That is why I've not been dating.
All right.
Are you well with it?
That makes me question some many things because I can say maybe you are still green on some other issues.
So don't you want to be... No, I'm not green. You know, maybe...
Yeah, because if you've never dated, there's some things of which you don't know, which means I should take initiative of maybe teaching you. Yeah.
Will you be surprised ukipata niko na experience kukushinda out of what I read?
Where?
So, you know, from books.
Where did you get the experience if you never dated?
From books. You know, I like reading.
Oh, you didn't mention that. All right.
So the experience I have is from the books, and practicals will just come automatically.
Mm. Who is your favorite author?
I have several of them. I will not talk about the favorite.
No, favorite. You must have a favorite. You can't just be reading books and then you don't have a favorite.
You know, when I reach a point of making an author my favorite, I'll be diminishing the other people's work.
Mm-hmm. Not really.
So can we talk about that later?
Okay.
Yeah, so naona uko na doubts mingi, si ndio? But
You're making me to doubt you. You know, the way you're introducing yourself, you're making me to doubt you a lot.
So what is your conclusion?
It's like there's some things you don't want to come out lightly and tell me this is it. Yeah.
We've been having a nice time, actually. Meeting you has been a privilege to me. And maybe I'll give you time so that you can have to know me well.
Mm-hmm.
But siwezi sema wewe ni mbaya, uko chonjo. But kuna tu kitu moja haijanibamba.
Yeah. Which one?
Napenda dem natural. Will you change?
Mm-hmm.
If in case I, like, do I look like I'm struggling to appear?
Natural in which way? Of course, you in shades. Why? What are you hiding behind the shades?
But nothing.
That means you're not natural.
Nothing. I'm natural. This is just a dress code.
Yeah, me too, I'm natural. Yeah, me too. It's just a dress code I have.
Okay, it's nice.
Yeah.
Actually, nimefurahia kukaa na wewe by the way.
Uh-huh.
And I wish that a good thing will come out of it, right?
Definitely.
Yeah. Mambo.
Poa sana.
Karibu.
Asante.
By the way, mi ni Billy, I'm a designer.
Me I'm Kate.
I'm from Ruiru.
Nimetoka Ngong.
Mi
Yeah.
natoka Ruiru.
Ehe.
Nimefurahia kukuona. By the way, unakaa poa.
Pia mi nimefurahia. Pia unakaa poa lakini vitu umevaa vaa, oh, mashades, kofia.
Zina kuaffect.
Bana, sijui ni unaficha ficha.
Zina kuchoke.
Hiki zinanichoke guy.
Mi napenda zikiwa hivyo juu sipendi light mingi.
Hebu jaribu tu upunguze punguze ndio at least nisikuwe naongea na eh?
Nitoe gani?
Ikiweza tu zote zote tu. Magogos, kofia, trench coat.
Na nikikataa utanitolea? Si weather leo, husikii baridi? Si unaona hata umevaa sweta.
Mi hii si sweta, hii si sweta.
Jaribu kusema look yangu haikupandia hizi vipi?
Inapendeza lakini imekuwa too much.
So si mimi nikutolee tu digagas tu peke yake.
Hata kofia juu sasa nione kama mwenye natafuta kama utafaa juu hata nione kama utakuwa mtu wa church ama ni aje.
Ama unashuku nimechomeka kichwa.
Maybe sasa ndio maana nakuambia utoe hiyo kofia.
Si umeshaniona?
Sasa najua sasa naongea na nani. Unajua sasa ulikuwa umeficha vitu usirudishe. Hivyo.
Niweke wapi?
Unaweza iekelea tu mahali popote. For now siwezi kusaidia juu kuna venye.
Kuna nini?
Hivyo tu.
Nimeshafanya hivyo. Si utaniruhusu nivae tu hii kofia juu sina pa kuweka. Si ushaniona jamani?
Nishakuona lakini wacha tu kwanza nione maybe unaficha ficha, maybe uko shy, maybe hebu sasa nikuone the real you.
Si uko shy.
Hebu tuwe, aha.
Tuendelee basi. Ungependa kujua nini sasa apart from kuona venye nakaa? Bado nakaa poa tu? Ama nimechange tena?
Hebu tuendelee kwanza kuongea ongea nione.
Kwanza nikikuchunguza chunguza nione venye kuko.
Mm.
Nipime weather kwanza.
By then nimekungoja ngoja huko.
Eh.
Karibu nichoke.
Karibu uchoke.
Mm.
Ah, mtafutaji hachoki. Ukichoka ushapata.
Mm. Bado nafurahia umefika.
Ehe.
Ah, tuendelee. Ningependa nione ukikula. Maybe hutapenda. Mm.
Kukula tutakula tu, usikuwe na worries.
So niambie. Mm. Ulikuwa na expect msee anakaaje?
Mi nilikuwa na expect msee mtall kidogo kuniliko, ka black black.
Mhm.
Unaona saa mi ni brown,
Si hata mi ni mdark.
we ni mdark.
Mm.
Kwa hivyo umeji make up.
Hii ni pesa. Hii ni pesa ndio imenifanya hivi.
Ni pesa?
Mm.
Eh, sawa, afadhali uko na pesa ya hadi na kufanya una turn skin color.
Ujuange ukitafuta pesa unapata kala yako.
Eh.
Mm.
Na sasa hii aki umevaa vitu mingi, ni baridi ama ni nini? Ni trench coat ama
Haya ni baridi. Naogopa baridi.
sasa hii date aki umevaa vitu mingi hata siwezi jua venye kuko. Eh,
Hey, hii ni suti tu na trench.
suti na trench aje?
Mm. Si ni swag yangu jamani.
Ai.
Kwani wewe ni designer pia?
Eh, si designer lakini bana kuna venye hata kama sijui kuvaa imekuwa too much.
Mm. Hujaiona hizi? Si tuendelee, wachana na hiyo.
Si niache, unajua sasa lazima kama utajuaje kama nitakutaka. Lazima sasa nikufanye ukae venye nataka.
Mm. Mm. Sasa nifanye nikae venye unataka basi.
Mm. Sasa eh,
Unaamua nitoe tena? Si nishatoa kofia jamani. Mm.
sawa, niambie sasa venye ulikuwa unataka, venye ulikuwa umeprepare.
Mm. Mm.
Yeah.
Mi by the way,
Mm.
nataka dem. Before nikwambie dem nataka, si ningejua kwanza kama naweza fika bei.
Bei ya nini?
Si chali mwenye unaweza peleka home kwa maparo.
Eh, maybe sasa hizo
Mm.
tutaongea tu juu kuna vitu mingi mingi naweza taka kwanza utoetoe ndio tujue kama utafika kwa maparo.
Kama gani? Sasa kama gani jamani?
Eh, mingi sana.
Mm.
Mm.
Kama?
Tutaongea tu, tutaongea.
Hey,
Hizo nikianza kukuambia aki si kukulenga.
huu umeanza kunilenga wewe. Mm.
Na by the way unapenda demu anakaa aje? Nisikuwe tu naongea tu naongea tu bora naongea.
Before nikuambie dem nataka, si ningependa kujua venye what happened ndo ukarealize inafaa utafute mtu ukafika huku.
Oh.
Mm.
Mi by the way, mi niko famous.
Mm. Wewe ni celeb.
Eh, juu mi nilikuwa na date.
Mm.
So mi nilikuwa na date musician.
Mm.
Na musician mwenye nilikuwa na date ni wale matop, wale wa gospel, wale matop wenye wanajulikana, wale mafamous, unaona?
Mm. Mm.
Sasa like nikiweza kupenda tukiweza enda na wewe mahali unaweza sikia nikiulizwa ulizwa majina zake, sijui na tulishaacha eh?
Mm. Sasa bado nani ex? Nani ex? So unaulizwa aje about ex wako?
Ni ex. Sasa si hawajua jajua kama tuliachana, so unajua tukienda mahali juu anajulikana, hey, bado fulani yako eh.
Mm. Sasa hapo mi unajaribu kuniambia aje? Unanitoka roho safi ama ni aje?
Si kukutoka roho safi like Mungu akiweza fanya miujiza tupendane tuingiane nini, ukiweza ulizwa swali kama hizo uko sawa?
Mm. Unajaribu kunielezea. Mm. Mm. Mm.
Like nikiweza ulizwa nikiwa na wewe uko sawa?
Itategemea wamekuuliza aje.
Itategemea.
Mm. Na tumekuwa wapi ukiuliza hivyo?
Aha. Alafu unapenda demu wa aina gani tena?
Mm. By the mi bora tu umeweza unajicarry on fiti.
Mhm. Mhm.
Pia usikose ka kitu, unajua.
Mhm.
Mm. Sipendi dem parasite.
Mi nakaa kukosa kakitu.
Siwezi jua, labda ujieleze.
Mm.
Mm, na lakini umesikia we ni celeb, celeb mpaka kuwe na kakitu.
Ai, mi siwezi, siwezi. Siwezi. Bana, mi lazima niko fiti, nimejipanga poa mimi.
Mm. So tuseme nikupe hiyo chance ya kuwa dem yangu. What impact are you going to bring? Apart from kuwa tu celeb.
Vitu mingi sana.
Moja.
Tuta go on poa.
Mm.
Like tutasaidiana.
Mm.
Yeah. In many ways.
So
Yeah.
apart from maybe hizo vitu zingine umesema like utakuwa unasaidia maybe juu umesema huwezi kosa kakitu, si ndio?
Mi siwezi kosa kakitu juu niko na ofisi.
Mm.
Pale Ngong nauzanga mashamba nini, so mi siwezi kosa ka kitu. Mi niko poa. Siwezi kuwa ati nakutegemea everything.
Ungependa kujua like sasa venye unakaa mtu wako na everything. Nitakuwa nakusaidiaje? Ama mimi nitakuwa tu kwa nyumba sasa.
Unisaidia. So una play nini zako kama mwanaume.
Na si already uko na pesa tunakula tu sasa.
Aje, huwezi tegemea pesa zangu. Pesa zangu ni zangu, zako ni zetu. Yeah.
But tutakuwa tunasaidiana, si ndio?
Yeah, kusaidiana ni sawa.
Now, naona ni kama vitu naangalia kwa dem uko nazo almost zote. Unaweza sema aje before niendelee?
Vitu ka niko una.
Like you are natural, you don't struggle to look, maybe to appear.
Aha.
Si ndio? Si wewe ni mnatural?
Yeah, I'm natural. I'm natural, sijakataa.
Wewe pia ni hardworking.
Yeah, I'm hardworking, sijakataa pia hiyo. Yeah.
Sasa unaona ni kama tu karibu nafika bei.
Karibu? Si karibu, nime.
Mbona unajiazia?
Si juu sasa umesema zote zenye zote umesema niko nazo, so which means nimefika bei.
Ukifika bei, umefurahia kufika bei?
Usicheze kwamba umefika bei. Hey, what?
Hebu sasa.
Warage zaka.
Eh?
Hey, by the way, ni mtribe gani?
Mimi ni Mkenya.
Oye, si wote ni wa Kenya but
Nilizaliwa Nairobi, so naongea Kiswahili.
ah, sawa. Well and good.
Unaishi?
Ni sawa, sijakata.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Ngong.
Mimi pia ni mtu wa Nairobi na huko Ruiru.
Oh.
So mimi ni Mkenya. Ama nimekujibu vibaya?
Na by the way, hujaniambia hata unafanya kazi gani?
Si nilikwambia mimi ni designer, unasahau haraka.
Oh, designer.
Uko overwhelmed, nimefika bei kabisa. Hadi nimekuchanganya. Eh?
Ati
Naona hadi
ngoja, ngoja uambiwe, usijijazie, subiri nikuambie.
Si uongee basi. Unakaa kuchanganyikiwa.
Usijijazie, maybe hata unajichomea na
Siwezi choma, najielewa.
sasa mimi nilikuwa nataka mtu wa church.
Sasa ndio hiyo, nishafika bei.
Sasa hivi ndo tutaenda church, kanywele hivi. Sasa hata aje na hii ndevu.
Si hujaiona Bishop amenyoa hivi?
Hata at least hata unapungua.
Sasa si ni official. Hii ni official.
At least hata nikitembea najisikia. Ah, najisikia nini?
Kwani ulikuwa unatafuta boy huko ama man?
Hmm?
Si mwanaume ni ndevu jamani.
Sijakwambia utoe yote. Nimekwambia just reduce.
Nitaangalia hiyo mambo.
At least hata nikitembea nawe kuingia church I'm like yes, niko na gentleman. Hizi style unajua watu kwa church wanajua ni za wale wasee. Wale wa huko.
Wase wewe pia unachoma, unachoma.
Si unaelewa? Hakuna kuchoma. By the way, aki ni Mungu tu atashuka juu, sijui yake.
Mbona unakaa insecure sana na vitu mingi?
Like we mwenyewe ndo venye your appearance ndo inanifanya nikuwe hivyo.
Kwani na pia aje? Sikuelewi elewi.
Utanielewa tu. Utakuja tu kunielewa venye nataka.
So nasema nikipunguza kidogo hiyo hizo zenye umesema unakaa tu fiti.
Tutaendelea tu tukipunguza zingine, unajua sijakujua sana. Ndio first time yangu kukumeet, so sijakujua sana. Zenye naona ndio na try
Sorry, sorry.
Aki, unanifanya hadi naongea sana aki.
So unaona nilikwambia umechanganyikiwa, nimesha kuchanganya.
Si kuchanganyikiwa, ni vile nataka mtu mzuri maishani. That's why I'm struggling. Yeah. Huwezi kuja tu soft soft.
Basi mimi ni mzuri jamii.
Tutajua tu.
So maybe nikimalizia ndo tuende mambo zingine. Like unaweza nipeleka kwa wazazi?
Kukupeleka kwa wazazi, hiyo
Juu naona nikaa nimepita mtihani kila kitu.
umepita mtihani. Wewe unaona lakini mimi sijaona.
Niambie basi.
Itabidi tu tuende. Tutajua tu, tutajua. Juu siwezi kuchukua tu hivi nikupeleke kwa wazazi.
So utanijua vizuri pole pole. By the way, nimefurahia.
Maybe
It's been nice actually. It's a privilege meeting a beautiful lady like wewe.
Thank you.
And I hope all goes well. Everything will be fine. Yeah.
Let's hope so.
Thank you for showing up. Eh? Yeah.
Thank you.
Hi, so nimekuwa date na mademu wanne. Mmoja wao amekuwa Skylar. Actually tumeongea, tumekuwa na Good time. Kafurahia hiyo venye anaongea, but kidogo tu si hajafika bei, lakini hayuko mbaya.
Hey, nimetoka date ya Billy. Actually, mi jani nice. Aki ameniturn off from the start. Actually, alikuwa narudia maswali tu. Hiyo tu moja tumekuwa moja. Hadi nilikuwa nashindwa nitasema nini. Hadi ilifika place hadi ilifanya nikajimwagilia juice. Sasa nilishindwa sasa surely like ni kama hajui to date, the meaning of date by the way. Okay, height yake iko sawa, color iko sawa, lakini sasa huyo hapana. Billy, aki aliniturn off kabisa, nika feel like ni kama nilikuwa nimekuja kujidate. Ni kama nilikuwa nimejileta place, ako quiet, hana vibes. As in, hata si venye unaweza date mtu akuwe mromantic, he's not even a bit romantic, but sasa hoping okay, he's hapana, si perfect match wangu.
Chris pia amekuwa dem anajicarry fiti. Though sasa nimepata anarush vitu sana, ni yule msee ndo umjue ni kama kuna shida kidogo, so hajafika bei.
So nimekam date na Billy and unfortunately si mse nilikuwa nataka na haikuwa perfect match yangu. Hopefully next time nitapata perfect match yangu.
Becky amekuwa dem anajicarry fiti pia. But kitu amekuja akani let down si natural. Unajua mi sitaki dem ana force kukua pia, ushaelewa?
Hi, nimetoka date na Billy. Unfortunately, I found him not romantic, he's not outgoing, and he's not outspoken. So, he's not my perfect match. Maybe I'll try some other time. Thank you.
Kwa Kate, ni dem kidogo anaongea vizuri, ni mtu as in anajituma, furahishwa na yeye ako sawa, lakini kwa muda naweza mjua, so maybe yeye ndo nimemrank kidogo nikasema maybe she can.
Aha, nimetoka date. Nimepata boy alikuwa anaitwa Billy. So naona si mbaya, tunaweza match tu makosa twenye ako nazo naweza mrekebisha rekebisha kidogo, but si mbaya as to me. Yeah. Yeah, nimepata perfect match at least. Now naweza itwa mtu sasa full mtu. Yeah. Thank you.
But otherwise nimeenjoy time kwa hiyo date. Thank you.